Kwanza tumshukuru sana Profesa Janabi kwanza kwa maelezo yake, kwa sababu kabla hujachanjwa hapa kuna maelezo na wanakupa, lakini vile kuna fomu unajaza. Ni maelezo ambayo ukiyasikia kwa mtu ambaye una busara zako yanajibu doubt zote ambazo ulizonazo. Lakini kitu cha msingi Mheshimiwa Rais ameshaonyesha njia kama kiongozi ambao sisi tunamwangalia, ulimwona pale alichanjwa. Na ujue kwamba COVID-19 is really sio jambo ambalo ni la kufikirika, ipo. Na kuna watu ambao wana jamaa, rafiki, ndugu ambao tunajua wamefariki na ugonjwa huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kwa Tanzania naamini wafate ushauri wa madaktari au wataalamu wetu. Na ndio maana katika taifa letu ukizungumzia sei labda unataka kupata wataalamu, unataka kupata opinion kuhusu reli, sisi TRC na TAZARA ndio taasisi pekee ambayo tunajua reli maana yake nini. Kwa hiyo hatutegemei mambo ya reli ukaenda kuyapata Sokoine University, utakuja TRC, si ndivyo? Kwa hiyo ni swala katika utaratibu katika taifa kwamba tuna wataalamu wetu, madaktari, wana science, wana kazi yao hiyo. Ukija kwenye reli na sisi tuna kazi hiyo ya reli. Ukienda kwenye mifugo kuna watu wa mifugo. Kwa hiyo ni lazima kama taifa tuamini katika science. Hatuwezi kuamini katika mambo mengine mengine hayo. Kwa hiyo mimi binafsi kama mkuu wa taasisi, ujue taasisi yetu tuna watu zaidi ya 3,000. Lakini ukijumuisha na watu wa ujenzi wa standard gauge tuko zaidi ya watu 20,000 na. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa taasisi nimechanja na cheti changu nakiona hiki hapa. Naamini kwamba kwa wafanyakazi ndani ya taasisi wataona kwamba jambo hili sio la ajabu, lakini kama tulivyoambiwa na Mheshimiwa Rais ni jambo la hiari. Yeye mwenyewe upime, wewe mwenyewe ujipime uone kwamba kwa nafsi yako inavyokutuma. Je, unataka kuchanja kujiprotect wewe, lakini kuprotect vile unaowapenda. Katika shirika letu tuna daktari na nafikiri nimeona ametoa utaratibu tayari kwamba kwenye hospitali yetu pale chanjo zitakuja na sitakuwa na mgao, lakini vile kuna hospitali ambazo zimeshaainishwa kwamba kutakuwepo na watu kwenda kuchanjwa, na nimeona amewahamasisha management na wafanyakazi wote wa reli kuwa na mwitikio, lakini vile na wafanyakazi wetu ambao wanafanya kazi kwenye mradi ya. Kwa hiyo tutatoa hiyo elimu kitengo kile cha afya ambacho kinaongozwa na Dr. Peter watatoa hiyo elimu kwa watu kuchanjwa kwa hiari.